Mhm.
Alafu kasema
Mm.
tusilale bila kuomba dua.
Ndio. Na kwenye kula. Na maana ustazi hajawafundisha nyie mkila kusema bismillah, hajawafundisha.
Alifundisha.
Akufundisha eh?
Na akasema wale Waislamu nadhifu.
Mm.
Na akasema wale Waislamu nadhifu.
Usafi watoto wangu sio wa mikono tu wala wa mwili, bali pia mnatakiwa muwe na usafi wa nafsi. Sawa watoto wangu wazuri?
Ndio.
Nikisema usafi wa nafsi, mikono unaweza kunawa na sabuni na ikawa ni safi ikatakasika, kwa sababu ingekuwa uchafu unakaa kwenye mikono, basi hata mimi mama yenu leo mikono yangu nisingeweza kula, kwa sababu nimewakogesha, nimewanawisha watoto wangu pindi mnapochafuka. Lakini leo nikinawa na sabuni mikono yangu inarudi katika hali ya usafi, lakini uchafu uko ndani ya roho. Mnanielewa watoto wangu wazuri? Nikisema uchafu uko ndani ya roho, mnatakiwa mwanangu mutakase vipi? Mnatakiwa mutakase kwa kufanya mambo mema, si ndio? Na kwa kufuata misingi ya dini na kwa kumtii Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia kuna kupata na kukosa. Sasa leo msije mkaona tuko kwenye nyumba nzuri, tuna magari, tunakula vyakula vizuri, tunaishi vizuri, watoto wangu wazuri, mkaenda kuwadharau watoto wenzenu, wengine ambao wanaishi katika maisha familia za kimaskini, familia duni, sawa, mkawapende, mkawahurumie, na mkawape moyo kila pale wanapohisi wanataka kukata tamaa. Sawa watoto wangu, mkawaambie wamtegemee Mwenyezi Mungu, kwa sababu hiki tulichokuwa nacho Mwenyezi Mungu ndiye ametujalia, sio kwa elimu ya baba yenu, sio kwa kazi ya baba yenu, wala sio kwa juhudi zangu, bali ni kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umesikia watoto wangu? Kwa hiyo mkubaliane na hali yoyote. Msiende kwa mtu mkamkuta mwenyewe amepika chakula chake ukaambia si hatuli, hatujawahi kula, kwetu hakuna dhambi. Vibaya. Mtoto wa Kiislamu, mtoto mwema, mtoto mzuri hachagui chakula isipokuwa vile vilivyokuwa haramu tu kwetu kuvila. Mmenielewa watoto wangu wazuri?
Ndio.
Mmenifahamu eh? Simkutie mtu nguo imechanika kwa sababu nyewe wanangu mnavaa nguo nzuri, mkamcheka, dhambi, mnapata dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Sawa? Na wala msije mkamkuta mlemavu njiani mkaangua kicheko, mnapata dhambi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hujafa hujaumbika, na kazi ya Mwenyezi Mungu daima haina makosa. Mwenyezi Mungu hakosei, watoto wangu. Mtoto wangu mzuri.
Asalamu
Asalamu alaikum. Basi kamaliza homework yako mwanangu. Hamida na mwenzio mkaoshe vyombo. Sawa watoto wangu wazuri. Babu Ibra yeye kashamaliza homework yake, hana shida. Vipi mwenzangu?
Sawa.
Kwa staili hiyo usalama hauna. Eh? Ai, kwema huko.
Ah, pema pakijapo pema, pema si pema tena.
Kumekucha, bismillah. Mwanangu, kuna tatizo?
Wewe acha.
Usiniambie acha, unaniambiaje acha? Sikiliza nikwambie. Hata enzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alipokuwa akipata mitihani huko, akikerwa, akighadhibishwa, alikuwa akirudi nyumbani anamwambia mkewe Bi Khadija, na wanakaa wanazungumza, anamshauri. Sasa mume wangu ukiwa hivyo unataka kumwambie nani?
Kwa hili hata nikikwambia haisaidii kitu.
Itasaidia mume wangu.
Haisaidii kitu ili uliwezi.
Usifanye hivyo mume wangu. Hebu niambie, kuna nini? Kuna msiba, kuna tatizo, umegombana na mtu, eh?
Nimefika pale asubuhi kazini nikakuta kuna notice kutoka ile benki niliyokopa. Kumbe wale wahasibu wangu si ilikuwaje, kumbe hawapeleki na hawalipi, hawakuwa wanalipa ile kampuni na ile benki. Kwa hiyo nikakuta notice ya kuazimia kuninyang'anya vitu vyangu vyote nilivyokuwa navyo. Unaona? Baada ya kuona vile nikachukua sasa wale wahasibu tukaanza kufanya hesabu. Kwenye hesabu biashara zangu hasara tupu, kila kitu yani hasara. Yaani sijui tutaishi vipi. Umaskini ushatufikia tayari.
Sasa usifike mbali. Haya, kwa hiyo hao benki wao wameamuaje?
Au benki kwa vyovyote ina maana watakamata tu mali zangu zote. Kwa sababu ikija ile notice ujue kwa vyovyote watamkabidhi dalali wa mahakama, na dalali wa mahakama atashika mali zangu zote, kwa sababu mali zangu zote zinajulikana. Kwa hiyo magari, nyumba zote tunaani karibu tunazikosa. Tunarudi kule kule kwenye umaskini tulikotokea na tunaelekea kule kule. Na umaskini haumpendezi mtu.
Mume wangu, usitaharuki wala usifadhaike. Tuliza, tulia, upoe. Rudi kwa Mola wako, sema na Mola wako. Sawa mume wangu.
Hivi mke wangu umaskini unanoga kweli? Eh?
Sasa kwani wewe
Kwa hii raha tuliyokuwa nayo hii AC zinapiga, jumba kubwa kama hili, magari mazuri tunayo. Hivi kweli wewe turudi kwenye umaskini kweli kule? Uwanja wa fisi kule tukakae kule.
mume wangu, Baba Asad, kila linalotokea ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Na Mungu humjalia mja alipangalo na si alitakalo.
Mama Asia, tusiseme hivyo bwana.
Kweli mume wangu,
Unasema hivyo wakati wewe mimi radha utajiri nishaionja. Nishaonja kuwa na magari mazuri. Na nishaonja kukaa kwenye mahali pazuri, nishaonja kutokuwa na akili ya kuweka bajeti ya kitu. Leo narudi kule, narudi na naanza kwenye nani kule kwenye chini kabisa huko.
Baba Asad, Kwani tulizaliwa na utajiri? Hatukuzaliwa katika utajiri, bali Mwenyezi Mungu ametujalia na tukaja tukaupata. Kwa hiyo kama leo ikatokea hatutakuwa nao tena, wewe unadhani sisi tutapungukiwa nini baba?
Watoto wangu nafikiri watarithi nini? Nitawaachia urithi gani watoto wangu? Watoto wangu wanasoma katika shule zenye maana. Shule mwezi mmoja unatakiwa upeleke 800,000 au milioni. Wanasoma shule gani watoto wangu?
Watu ndio Mwenyezi Mungu alipotupangia.
Watakuwa katika maisha gani hawa watoto? Nitawaleaje hawa watoto? Washazoea maisha ya raha.
Utawalea watoto wangapi wa Kiislamu wanalelewa? Maisha ni shida na raha. Mume wangu, maisha kupanda na kushuka. Afadhali ungesema kwamba mimi unanikosa au mimi ninakukosa mume wangu. Kweli ningekosa amani, ningekosa faraja. Lakini kukosa kitu, mume wangu, wala isikupe pressure. Haya majumba tumeyakuta duniani, Hatukuja na majumba wala magari, na tukiondoka hatuondoki nayo mume wangu. Siku ya mwisho, umenielewa mume wangu? Haya mavazi tutavaa sanda, gari tutabeba katika jeneza, na hizi nyumba ni makaburi. Tutaenda kukaa kwenye kaburi mume wangu. Kwenye kaburi kuna TV, Kwenye kaburi kuna nyumba kama hivi? Hakuna. Mume wangu, mlani shetani, hebu rudi kwa Mola wako.
Mama Asia ati bwana wewe unanichanganya. Kwa sababu gani unasema unanichanganya? Ujue mimi ndio nilokufundisha. Sasa nakushangaa yaani mimi kitu ninachokijua tena wewe unanieleza. Unanieleza nini na kitu ninachokijua?
Mume wangu, nakufahamisha usitaharuki, wala usitaharuki wala usifadhaike. Kila lipangwalo na Mwenyezi Mungu mja hawezi kulipangua, na jitihada haziwezi kushinda kudra mume wangu hata siku moja.
Umeona wapi?
Fadhaa lazima iwepo.
Ya nini? Unafadhaika na nini mume wangu?
Kwa kile ulichokuwa nacho huna sasa.
Cha kwako. Hiki si alitupa Mwenyezi Mungu, na mwenyewe akiamua kuchukua basi. Mume wangu, wala usitaharuki. Kweli, rudi kwa Mungu wako.
Mimi sijui nimepita njia gani mimi. Sijui nimepita wapi.
Kwanza ngoja nikwambie, ulipopita unapajua. Nikisema unapajua unaelewa. Pia huwezi jua Mwenyezi Mungu anaweza kuwa ametuondolea balaa gani, au huwezi jua atakuwa ametuepusha na kitu gani. Wewe mwenyewe unajua. Mume wangu, tunakula riba. Tunaishi kwa ajili ya riba. Hebu niambie, nini hatima ya riba? Nini hatima ya riba? Basi jibu nalo mume wangu. Ya nini? Pengine Mwenyezi Mungu ametuepusha nayo. Tunasali, tunamwabudu, lakini hata riba aliikataza na sisi tunakula. Huoni kama anatupenda, anataka kutuepushia?
Swala na umasikini ndio hapo mimi napokataa. Sadaka wenyewe unatoa nini?
Sasa
Ukitaka kanzu nzuri ya kwenda msikitini unainuaje?
mume wangu, usikufuru. Sema astaghfirullah mume wangu. Kwani mwanzo tulipokuwa tunaishi tulikuwa tunavaa nini? Mimi naona maisha yale yale, kilichozidi tu kuwa na nyumba kubwa, kuwa na magari, lakini mimi naona kawaida.
Wewe bwana, hizi falsafa zako za kidini hizi. Unajua dini na maisha vitu viwili tofauti. Dini nyingine, maisha mengine. Huku kwenye dini unakwenda kuabudu, kwenye maisha unatengeneza maisha, ndio inapokuwa.
Mume wangu, usijidanganye. Unang'ang'ania umaskini, unasisitiza umaskini. Mume wangu, una umaskini gani? Nikikuuliza sasa hivi, una umaskini gani? Waseme wanaitwa maskini watoke.
Sina fedha.
Mume wangu, utatoka wewe kesho? Utatoka wewe ukasema mimi ni maskini?
Sina fedha zitatoka.
Umaskini sio pesa mume wangu. Una mikono, una miguu, una macho, una akili zako timamu, una umaskini gani? Kuna wenzio wana mapungufu ya viungo na bado wanamshukuru Allah, na bado wanatubu kwa Allah, na bado wanafanya ibada kwa Mwenyezi Mungu. Mume wangu, kwa nini umekuwa mkosefu wa shukrani namna hiyo kwa Mwenyezi Mungu?
Kwa hiyo unanisimbulia, sio?
Sikusumbulii mume wangu, ninakukumbusha, naona unataka kupotea. Na nisipendi kukuona mume wangu unapotea. Natamani kesho uko akhera, basi tukifika kweli watu wanafufuliwa, na kweli kesho nikawe na wewe mume wangu. Sitaki kuona mimi niko huku wewe huko. Nataka wote tuwe sehemu moja. Na ili tuwe sehemu moja, basi turudi kwa Mwenyezi
Bwana wewe, bwana wewe.
Mungu. Mume wangu, usiondoke kabla hatujamalizana. Nataka tuzungumze vizuri, tufahamiane. Hapa hatugombani, hapa tunaelekezana. Tumeshapata tatizo, tusitetereke. Tumeshapata tatizo, tusifadhaike wala tusihadaike. Mume wangu, kuna watu, wewe si unasema utajiri unaukosa unababaika. Kuna watu hawana, hawajafikia kabisa hii level mume wangu, na wala hawajawahi kuonja furaha, wala hawajawahi kuonja raha, hawajawahi kupata pesa ambazo sisi tumezipata. Nini? Kwani ni ujanja wetu? Si Mwenyezi Mungu alitujalia? Lakini leo hawakufuru wala hawamkadhibu Mwenyezi Mungu wao, wanamwabudu na wanashukuru wakisema kwamba wewe ndiye uliyetujalia na tunashukuru, alhamdulillah. Kwa nini mume wangu anakuwa mkosefu wa shukrani? Hata kwenye utajiri hajauonja wala hajui ladha ya utajiri. Kwa nini mume wangu unakuwa hivi? Usihangaike, usihangaike. Rudi kwa Mola wako. Muogope Mola wako. Tuombe msamaha, tuombe maghfira kwa Mola wetu. Tumekula sana riba mume wangu. Mwaka mmoja na nusu, miaka miwili kasoro sio midogo. Thawabu zetu zote zitakuwa bure. Ibada yetu yote itakuwa bure. Na tunawajenga nini watoto wetu?
Mimi sikuelewi bwana hizo falsafa zako.
Ndio ninakwambia mume wangu, tena adhana hiyo. Uende ukatawadhe, ukakae kwenye msala, useme na Mola wako. Majumba, majumba, magari, magari, kitu gani? Tumekuja sisi tu katika huu ulimwengu na tutaondoka sisi tu siku moja. Basi tu binadamu tunahadaika, tunajidanganya na ulimwengu. Kitu gani? Tengeneza amali yako, tengeneza akhera yako. Umekaa unashughulika na pesa, pesa. Pesa ndio shetani anayeonekana. Ya nini sisi? Hamida. Hamida mama.
Abe mama.
Njoo mwanangu. Umemaliza huko kuosha vyombo?
Ndiyo mama.
Unafanya nini?
Tunatawadha.
Adhana kumbe umeisikia.
Haya, nendeni mkasali na mimi nielekee msala wangu chumbani kuja kusali.
Sawa.
Na umwambie Ibra avae kanzu na kofia ongoza na babake wakasali msikitini.
Haya.
Haya.
Mungu, mimi nimekukosea nini? Unakwenda kunirundikia maradhi, naumwa, hela sina. Kuna watu hawakuabudu huko, makafiri, majahili, lakini hawaumwi na kuja kuugua mimi. Na mimi msikitini nakwenda, wakati mwingine sadaka natoa. Unakwenda kunirundikia maradhi namna naugua maradhi chungu mzima, sina cha kufanya. Nimekukosea nini mimi Mwenyezi Mungu? Mbona uniondoi kwenye haya maradhi lakini Mwenyezi Mungu?
Kwa nini unakosa subra? Kwa nini unakosa uvumilivu? Kwa nini unakosa imani? Nabii Ayubu aliweka imani, akaweka subra, akaweka uvumilivu, na Mwenyezi Mungu akamuongezea subra, akamuongezea imani, akamuongezea uvumilivu, Na mwisho wa siku Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma na ni mwenye rehema.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anapowapenda waja wake huwapa mitihani. Mara nyingi watu wamechukulia mitihani labda ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwasahau au kuwatupa, lakini katika uhalisia ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufahamisha Mwenyezi Mungu anapompenda mja wake humpa majaribio, na mja mwema ni yule aliyefanya subra katika mitihani yoyote ambayo atakuwa amepewa. Katika utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwatahini waja wake, tunao mfano wa Nabiullahi Ayubu alayhi salam, ambaye yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimteua kuwa miongoni mwa waja wake wema, lakini kwa kumpa mitihani na kuangalia uwezo wake wa kiimani. Anatufahamisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoweza kumtahini. Alimtahini kwa kumpa mitihani mingi. Kwanza alimpa mali, akampa watoto, lakini pia akampa afya njema kwa muda mrefu. Kisha baadaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamnyang'anya vyote hivi, akamnyang'anya mali, akamnyang'anya watoto, lakini pia akampa maradhi ya kudumu kwa muda mrefu, maradhi ambayo hayamruhusu kutoka hata sehemu alipo. Katika maradhi ya Nabiullahi Ayubu alayhi salam yalianza kama ambavyo maradhi ya wengi huanza, na kama ilivyokuwa kawaida kwamba mwili wa mwanadamu hautabiriki na mara nyingi huwa ni sababu tu. Lakini Nabiullahi Ayubu alayhi salam imeelezwa historia yake katika namna tofauti, lakini katika namna ya sehemu nyingi ni kwamba Nabiullahi Ayubu alayhi salam alianza kuumwa katika utaratibu wa kujikuna tu. Tahamaki akatokewa kama upele, yani kama ugonjwa wa muwasho ambao mara nyingi wakati mwingine unaweza kumkuta mtu yeyote. Lakini tahamaki ugonjwa huu ukawa unazidi kila kukicha, ukaenda ikafika pahala katika akawa kama anaoza, yani kunatoa vidonda, lakini sasa vidonda vyenyewe pia ni kama vinaoza, badala ya kutibika kukaa kama vinaoza. Lakini kadiri alivyokwenda mwili uliongezeka kila kukicha, kwa maana katika hali ya maradhi, na akafika wakati akawa hawezi kutoka katika sehemu aliyopo, na akawa Ikabidi sasa akaanza kutokewa funza katika mwili wake. Kwa hiyo wanatoka funza, kwa maana kwamba wanakula mwili wake. Kwa hiyo hali ikawa imemuia mbaya sana. Lakini wakati huu mke wake, kumbuka yeye ndiye alikuwa ni msimamizi wa swala zima la chakula na nini, kwa hivyo hawezi tena kuihudumia familia kulingana na maradhi aliyokuwa nayo. Kwa upande mwingine, naye mkewe naye alikuwa anajaribiwa kwamba je, ataweza kuhimili naye kuendelea na mwenzake, au kwa sababu ya hali ambayo imemkuta naye ataweza kuondoka. Akitapa huku na huku akiangalia labda wanaweza akapata chakula, lakini siku ingeweza kupita hakupata chochote, huku maradhi yamemkithiria kwa hali ya juu kabisa, katika kiwango ambacho alihisi alifika pahala akahisi hana namna. Lakini ilifika wakati wa ibada, kama ingekuwa labda anatekeleza ibada yake ya sala, angeweza kutafuta namna ya kuwapunguza wale funza ambao katika mwili wake ili aweze kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibilisi alijaribu namna ya kumshawishi akimwambia, wewe kama ni mtume kweli, mbona unapata maradhi yote haya, unapata shida zote hizi? Kama Mungu wako kweli angekuwepo kweli anakuangalia, angekuacha ukaumia kiasi hiki? Lakini Nabiullahi Ayubu alayhi salam alikumbuka nyuma, asema pamoja na hivyo Allah amenipa afya kwa muda mrefu. Kwa hiyo kama ameamua kunipa matatizo ya namna hii, kwa nini pia nisishukuru kwa ile neema ya afya aliyonipa? Niangalie tu kwa upande huu mmoja. Kwa hiyo akazidi kustahamili, lakini hali ikazidi kuwa mbaya. Kadiri kukicha hali ikawa inazidi kuwa mbaya. Lakini cha kushukuru ni kwamba mke wake naye alihimili, alifanya juhudi kadiri ya uwezo kuona kama wanaweza wakaishi walau kupata chakula. Akawa akisuka ukili na nini angalau aweze kuuza kupatikane chakula angalau cha kuhimili katika kipindi hicho. Lakini wakati huo ameshakata tamaa. Lakini mume mwenyewe pia Nabiullahi Ayub alayhi salam na amefika katika sehemu ya kukata tamaa. Alipofika katika hali kama hii, ilibidi amuelekee muumba wake na akamtaka kama anaweza amuondolee jambo hilo, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyoeleza katika Suratul Anbiya sura ya 21 aya 83 na 84. Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin. Fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durr وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. Katika aya hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na Nabiullahi Ayub alayhi salam alipomuita Mola wake akamwambia, e Mola wangu, kwa hakika mimi nimepata dhara, mimi nimepata mashaka, nimepata matatizo, nimepata mitihani, na wewe Mwenyezi Mungu ndiye mwenye huruma kuliko viumbe wote wenye huruma. E Mwenyezi Mungu, nakuomba pia na mimi unihurumie, uniondolee haya matatizo. Allah anasema tukamuitika wito wake baada ya kugundua kwamba amekuwa ni mwenye kusubiri, tukamuitika wito wake, fakashafna ma bihi min dhurri, tukamuondolea hayo madhara aliyokuwa ameyapata, matatizo aliyokuwa nayo, mitihani aliyokuwa amepewa, tukaiondoa ndani ya muda mfupi. Wa atainahu ahlahu wa mithlahum mahum, na tukampa watu wake na mfano wao. Rahmatan min indina, hii ilikuwa ni huruma au ni rehma inayotoka kwetu, yani kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa dhikra lilabidin, na ni ukumbusho kwa waja watakaofuatia, wanaotaka kuwa wema basi wajifunze kupitia kwa Nabiullahi Ayub.
Kwani ni mume wangu unataka kukosa fadhila za Mwenyezi Mungu? Kwani unataka kujikosesha mapenzi kwa Mola wako? Usikufuru mume wangu, Mola hakukuonea na haya maradhi ulianza kuugua wewe.
تحذر وطلقها.